Pendwa katika Kristo, utangulizi wa mwanzo tuliotolewa na Baba Paroko wa parokia hii, Baba Luambano, ndio lengo kubwa la sisi uwepo wetu hapa katika sura nzima kubwa na ya pekee ya kijimbo. Kutaka kusema pamoja na hawa ndugu zetu, asante Mungu kwa utumishi, asante kwa neema, asante kwa baraka, asante kwa kutusimamisha, asante kwa kuwa pamoja nasi, kutushika mkono kwa hii miaka 25 ya utumishi katika shamba la Bwana. Tumshangilie Mungu kwa ajili yao. Sina hakika kama kweli wote tunawafahamu hawa ambao tunawasherehekea, maana wamevaa sawa na sisi, wamekaa kama sisi, lakini tu tofauti yetu na wao, wao ni vijana zaidi kuliko sisi. Kwa sababu hiyo, nipende mimi kuwaalika hapa mbele hapa, wasimame hapa mbele tuwaone vizuri, na wale waliokuwa na wasiwasi hivi ni yeye au siye yeye, upate jibu lililo sahihi kuwa ni yeye. Karibuni hapa, karibuni sana. Ninyi mnaoshangilia mmechoka kama vile ndo mna hawa wana mwezi mmoja tu. Shangilieni. Kumtumikia Mungu miaka 25 alafu bado ukawa hivi kama walivyo hawa, sio jambo dogo. Shangilia. Mungu ni mwema na kila wakati. Haya, tumshangilie tena wakati wanaenda kupumzika. Haya, wapendwa, tumewaona mnang'ara, mnafurahisha na mnachapa utume vilivyo vizuri. Tunafurahi pamoja nanyi, tunawaombea, tunawapenda na tunawahakikishieni msaada wetu wa sala katika sehemu hii ya pili nyingine mnayoianza. Kwa utaratibu na kwa madaha, mkachukue viti vyenu sasa. Nabii Yeremia anaitwa kama walivyoitwa wapendwa wetu hawa waliosimama mbele, na anapoitwa anapewa utume, utume ambao ana hofu, ana mashaka nao, na hivi anaamua kurudi nyuma. Hofu yake ni kuona kuwa atasema nini, na anatambua udhaifu wake wa kibinadamu ulio mkubwa. Anauficha udhaifu huu katika neno moja tu la kumjibu Mungu wake anayemwita na kumtuma. Anamwambia kuwa mimi ni mtoto. Tafsiri ya utoto ni kubwa, ni ndefu, inayoonyesha kuwa nitasema nini mbele ya watu hawa? Nitawaambia nini hawa ambao nanituma kwao? Je, watatii kweli hili neno langu? Na je, kweli mimi nastahili kusimama mbele yao? Lakini Mungu anamuimarisha na anamuondolea hofu na mashaka.
Anamwambia kuwa usiogope. Neno zito kabisa katika maisha ambalo tunaweza tukamwambia mtu aliyekuwa na hofu na mashaka kuwa asiogope. Usiogope kwa ajili ya tatizo lako la afya, kwa sababu Mungu analielewa. Usiogope kwa ajili ya changamoto zako za maisha, kwa sababu Mungu anazielewa. Usiogope kwa sababu huna kazi, Mungu anaelewa. Muamini, fanya jitihada ya kutoka katika hali hiyo. Lakini pia tusiogope hata tunapokuwa na madeni mengi ya vikoba na kadhalika, ila fanya jitihada ya kulipa. Ila usiogope kwa sababu tayari umeshaingia. Ukiogopa unaongeza tatizo lingine zaidi. Yeremia anapewa neno hili na Mungu, analipokea. Na zaidi ya kulipokea neno hili, yani kuwa hofu inamtoka, lakini Mungu anamwambia kuwa nitaugusa mdomo wako, nitaweka maneno yangu katika kinywa chako, yale ambayo utapaswa kwenda kuwaambia wale ninaokutuma kwao. Hivi ndivyo ambavyo hata wapendwa wetu ambao wameitwa tangu tumboni mwa mama zao kumtumikia Mwenyezi Mungu, hapa na pale wamekumbwa na hofu na mashaka, kukata tamaa na kurudi nyuma. Kama hayo bado yanajitokeza katika nyakati zenu hata sasa, ndani ya miaka hii 25, neno la Mungu linawajia likiwaambia kuwa msiogope. Ondoeni hofu, ondoeni mashaka, simameni imara, kwa sababu yote mtakayoyatenda sasa, Mungu anaenda kugusa midomo yenu na anaenda kuwapa maneno ya kuwaambia wale ambao mna hofu nao. Ni katika hali hiyo Nabii Yeremia anapokea utume na anaufanya katika hali ngumu na anapata mafanikio makubwa katika utumishi wake. Ninyi pia kwa miaka 25 mmesimama, mmefanya utume huo kwa namna ya pekee sana. Natambua na ninaelewa haikuwa rahisi kwa miaka 25 kufika hapa mlipo. Hofu zilitawala, mashaka yalikuwepo, lakini Mungu aliwashika mkono, akasema pamoja nanyi, akawapa nguvu ya kusimama tena na kuendelea mbele. Leo mnafurahi ninyi, lakini tuhakikishie kuwa sisi pia tunafurahi pamoja nanyi kwa sababu ya ushindi huu mkubwa wa miaka 25 mlioifikia. Ni fahari kwetu kama vile ilivyo kwenu, lakini ni wakati ambapo wafanya tathmini nzuri ya wapi mmetoka, wapi mpo na wapi mnakwenda. Ndio maana Waibrania wanatuambia wazi kuwa kila aliye kuhani mkuu ametwaliwa kwa watu. Yaani yeyote aliye kuhani ametoka kwa watu. Sisi na wao tumetoka kwa watu, tumetoka kwenu. Tumewekwa na Mungu kwa ajili ya yetu sisi kuondoa dhambi za wengine na pia kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu. Na kama ndivyo, tuna wajibu wa kusali na kuwaombea sana mapadri wetu, sio tu hawa wa miaka 25, kwa leo kwa namna ya pekee sana wao, kwa sababu ni siku yao ambapo wanamshukuru Mungu kwa namna ya pekee sana kwa zawadi hiyo kubwa, na sisi tusali kwa kuwaombea, lakini daima tujitahidi wote kusali na kuwaombea mapadri wetu. Tuogope sana katika maisha yetu kumtumia padri kwa sababu ya kibinadamu, kwa sababu waraka huo wa Waebrania unawaeleza na uko bayana kuwa amewekwa kwa ajili ya mambo yanayomhusu Mungu.
Ataondoa dhambi zake yeye na dhambi za wengine wote. Atakuwa ni kipatanisho kati ya Mungu na wanadamu. Sasa tupo ambao tunabinafsisha ukuhani wa Mungu uwe wa kwetu tu. Tunataka kuhudumiwa tuhudumiwe sisi tu. Tunataka kupendelewa tupendelewe sisi tu. Tusitumie ukuhani kwa mambo ya kibinadamu zaidi. Hapa naona mnanielewa elewa. Mtanielewa tu. Tuache hiyo hali ya kutumia ukuhani kwa mambo yasiyofaa ya kibinadamu. Na kwa sababu hiyo tunajikuta mara nyingi sana padri ni kati ya mtu ambaye neno padri kwanza ni baba. Kwa hata kama ana wazazi wake, hata wazazi na wenyewe watamuita yeye baba. Lakini huyu baba ni baba ambaye katika jamii ya leo ndiye baba ambaye anarushiwa mawe mengi, anasemwa sana, analaumiwa sana, na kila lililo ovu anapewa yeye. Tunaambiwa wazi kuwa kwa vile yeye ni dhaifu, katika udhaifu wake, lakini katika hali hiyo ya udhaifu Mungu amemtukuza zaidi asaidie kutatua matatizo yake na ya wengine. Kwa hiyo padri si malaika ambaye akosei, lakini akikosea aambiwe vizuri. Akikosea tutumie busara. Baba katika familia hakosei? Anakosea. Anaambiwaje baba katika familia? Ndio mnawaambia baba katika familia kama mnavyotuambia sisi. Mnatuletea chupa ya soda nyewe wenyewe. Tukinywa tu soda mnasema huyu mlevi. Mnatuita nyewe wenyewe tuwasalimie katika familia zenu. Tukija kusalimia sasa hivi kwa muangalie kwanza. Sasa muache hayo mambo. Tusali na kuwaombea mapadri wetu. Na pale ambapo tunakosea, mtuite kwa utulivu na unyenyekevu. Sisi tunasikia, tunaelewa, tunapokea, tunageuka, na hatujawahi kuwa jiwe hata siku moja. Kwa hiyo ni mwaliko ambao ninawaomba tujitahidi sana katika maisha yetu kuwa karibu nao ili waweze kufanikisha vizuri utume wao. Katika Injili ya leo tayari tumemkuta Injili ya Yohani hii, Yesu anadai upendo kwa Petro mara tatu. Tunakumbuka wazi kuwa ni huyu Petro ambaye pia alimkana Yesu mara tatu, na katika mara tatu anadai upendo. Inatufundisha wazi Injili ya leo kuwa hatutaweza kufikisha utume wetu mkamilifu, na ninyi mapadri wapendwa mnaofanya jubilei hamtaweza kufikisha ujumbe wa neno la Mungu kama hamna upendo ndani yenu. Upendo lazima utawale kwanza. Na ndio maana Yesu anasema mara ya kwanza, unanipenda? Kumbuka kuwa habari hii ya kupendwa tayari Petro anapewa akiwa kule baharini alikokimbia zoezi la kukaa na wenzake kufanya kazi ya Mungu, akawaambia naenda kuvua samaki. Na samaki walioenda kuwavua hawakuwapata. Baadaye walipokutana na Yesu akawaambia nendeni mkavue. Alipowavua wakaja akawaandalia chakula. Walipomaliza kula tu akamuita Petro peke yake, akamwambia unanipenda? Akamwambia mimi nakupenda mama. Sasa sijui jibu la Petro lilikuwa la haraka, kwa nakupenda kwa sababu umetusaidia tumepata samaki wengi na tumefungua kinywa na ukatuwekea moto tukaota asubuhi baada ya kutoka kwenye baridi ya baharini.
Na mimi nakupenda. Mara ya pili akamuuliza, wewe unanipenda? Wakati huo na macho yanageuka kidogo. Akamwambia nakupenda. Mara ya tatu, unanipenda? Akahuzunika, akapata hofu, akapata mashaka. Kwa sababu tu ni katika utume wetu hatutaweza kuyagusa maisha ya watu bila upendo. Sisi mapadri, watawa wote hatuwezi kufanikiwa kuyagusa maisha ya waamini wetu kama hatuna upendo. Na ndio maana Yesu anadai kwanza upendo wa Petro, alafu ndio aende akawachunge na akawalishe kondoo. Ndivyo ambavyo anadai hata leo upendo kati yangu mimi na ninyi, ili twende tukawahudumie ndugu zetu. Kama hatutapendana au hatutakuwa na upendo, tutafanya utume huo kama mekaniko, kama mashine, lakini sio kitu ambacho kinatoka ndani ya mioyo yetu, ambacho kinaenda kinagusa na kulainisha nyoyo za waamini. Na tukifanya kwa upendo kweli tutafanikiwa, kwa sababu Bwana yu pamoja nasi. Tusiwe na mahangaiko mengi na makubwa. Tumesikia katika hili somo la pili ametajwa Aroni kwa namna ya pekee. Ukuhani wetu ni ukuhani kama ule wa Aroni. Natambua historia ya Aroni alivyochaguliwa, imetokana na Musa. Musa naye katika wito wake anajisingizia mambo mengi, anajua siri kubwa iliyokuwa ndani yake, lakini anasema kuwa yeye ana kigugumizi. Mungu anamsimamisha Aroni badala yake ili asimame aongee kwa ajili ya wana wa Israeli, na anampa utume wa pekee sana wa kikuhani, mpaka kabila lake linakuwa sasa ni kabila la kikuhani. Huo ndio ambao tunaitiwa, na ndio maana hawakupewa ardhi, wakaambia hivi kwa hawa watalishwa, nyie fanyeni kazi tu ya kuamua hayo mambo mengine ya watu. Sisemi kuwa msifanye shughuli zozote za maendeleo ya kimwili, mkae tu siku zote kanisani mnasubiri watu wanaokuja kwa ajili ya maungamo na nini. Hilo ni la msingi, lakini pia lazima kuwajibika kidogo. Wao wanafanya sehemu yao na sisi tunafanya sehemu yetu, tunakutana pale kujenga ufalme wa Mungu. Kwa tunawapongeza sana mapadri kwa miaka hii 25. Yafuatayo ni maoni yangu binafsi kwenu. Sasa hivi mmemaliza sehemu ya kwanza ya maisha na mnaanza sehemu ya pili ya maisha. Niwahakikishie kuwa nguvu zenu zimepungua, hata kama hamtataka kulielewa hilo. Nguvu za kimwili zimepungua, na kwa sababu hiyo mnapaswa kuchukua tahadhari zote za kiroho na za kimwili kuhakikisha kuwa sehemu ya pili mnayoenda nayo, mnaenda nayo vizuri. Jiwekeni vizuri kiroho, lakini jiwekeni vizuri pia kimwili. Wengi hapa mlikuwa mnacheza mpira mlikuwa mwaka wa kwanza wa upadri hapa. Sasa hivi ukiuona hata kuuangalia huutaki. Na ukithubutu tu kwenda basi utaishia kwenye kufungwa POP. Utaanguka, utateguka. Hiyo ni kuonyesha wazi kuwa maisha yanaendelea, na yanakoendelea basi tahadhari kubwa inabidi itumike. Lakini katika hali hiyo yote msiogope kumtumikia Mungu. Jiwekeni karibu zaidi na Mungu. Huu ndio wakati sasa ambao mnatakiwa kuwa karibu zaidi na Mungu. Ni wakati ambapo mnatakiwa kuangalia kuwa unakula nini na huli nini. Mwaka wa kwanza wa upadri mlikuwa mnakunywa soda. Sasa hivi kunywa divai tena dry. Chana na soda. Uking'ang'ania soda zitakuweka sehemu ngumu ya ukakasi wa maisha. Ni ushauri tu.
Kwa tunapenda vyakula vyetu kumimina, unaongeza na chumvi tena ti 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 ti. Sio hii miaka 25 unaanza tena. Hii si ya kuweka chumvi tena kwenye chakula. Muamini mpishi alichokupikia hicho hicho, kula kikutoshe, na vingine viache. Vingi ambavyo sijavisema viache, kwa sababu navyo ni hatari kwa maisha ya mwili na hatari kwa maisha ya roho. Sasa hivi tukitaka kula na kucheza kama vile mafrateli wale pale nyuma, tutakwama, tutaishia pabaya. Kwa hiyo tuone kuwa tuna limit zetu katika maisha. Ukitaka kuwa nani, rekebisha mtindo wako sasa kwa kuishi kiroho na kimwili. Angalia yote mambo ya kiroho na kimwili. Zaidi ya Yesu Ekaristi katika kuabudu na kumwambia Yesu asante kwa miaka hii, lakini naomba nguvu ya kuendelea tena mbele. Huoni wakati ukiitwa kwa wagonjwa ni kukimbia tena, kwa sababu ukijua kuwa na wewe utakuwa mgonjwa mtarajiwa, utahitaji huduma za wengine. Huu ni wakati wa kutengeneza sura nzuri ya kuingia katika maisha yajayo, si kwa kutisha au kuwaogopesha, lakini ndio ukweli kuwa duniani hapa tunapita. Sasa kwa vile tunapita, ili daraja lazima tulitumie vizuri katika kuhakikisha kuwa tunaishi vyema na tunaingia vizuri katika ng'ambo ya pili. Ng'ambo yetu ya pili itakuwa na thamani kama tumeitumia vizuri hii leo hapa tulipo, na itakuwa na mahangaiko na mashaka kama tutashindwa kutumia vizuri siku hii ya leo. Niwaombee heri na baraka, upendo na mshikamano kwenu ninyi nyote. Sitilii shaka juu ya mshikamano wenu, kwa sababu ni kati ya kundi kubwa katika jimbo letu la Dodoma kwa miaka hiyo, na hatujapata tena. Yaani baada ya nyie kuwa wengi hivyo, ukiachilia mbali wale 9, hatujapata wengine wengi kama ninyi, na bado mpo, ukiachilia mbali tu yule mmoja ambaye basi kwa namna ya pekee naye tunamuombea kwa namna ya pekee siku ya leo. Mnapendana, mnashauriana, mnashikamana, na endeleeni kufanya hivyo. Saidianeni ili muweze kutoboa ng'ambo ya pili vizuri. Tunatamani kuona kuwa kwa nguvu mlizo nazo wote mnaifikia miaka 50 ya upadri wenu, na inawezekana, kwa sababu sioni aliyechoka kama mimi. Wote mna nguvu na na imani kuwa 50 mtafika. Fikeni mkiwa na matumaini makubwa ya kumtumikia Mungu kwa ari kubwa zaidi. Wapendwa, tusali na kuwaombea na tuwasaidie. Natambua wazi kuwa zipo familia, mashirika mbalimbali na jumuiya mbalimbali ambazo huwa zinasali sala ya kuombea miito ya upadri au kuombea mapadri, lakini wengine labda hatusali hivyo. Tusali kuwaombea mapadri wetu. Mapadri tunawahitaji sana na tunawahitaji kweli kweli, sio tu katika jimbo letu la Dodoma, lakini pia katika ulimwengu mzima. Idadi ya mapadri inazidi kupungua siku hata siku, pamoja na kuonyesha dalili nzuri ya miito ikiongezeka siku hata siku. Lakini miito hii niwahakikishie kuwa inaongezeka Afrika tu. Mabara mengine yote yameshaanza kuwa na upungufu mkubwa wa miito. Amerika Kusini walikuwa wanapata mapadri wengi, wamepungua, na hata bara la Asia walikuwa wanapata mapadri wengi, wamepungua sana. Na sasa hivi tumaini la ulimwengu ni Afrika. Tunapoendelea kusali hivi, kuombea miito mitakatifu, tuombee pia wale waliokuwepo katika malezi kuitunza miito hiyo. Ipo desturi kuwa tunapoona kuwa miito imekuwa mingi, basi kosa dogo tu dogo tu linatosha kumtoa mtu katika malezi, kwa sababu wapo wengi.
Kuna wengine hawana sehemu hata ya kuwaweka. Sasa mtu akionyesha kuwa amechelewa dakika 2 kanisani, basi tafsiri ya haraka inayokuja kuwa huna wito, kumbe sio huna wito, hana nafasi ya kukuweka. Tuombee miito mitakatifu. Kama kanisa tuombee sana miito mitakatifu ya kitawa na kipadri. Lakini tuwaombee wale ambao wameitikia pia, wafuate, wasikilize na wapokee malezi ili waje kuwa mapadi wema na wazuri wanaotimiza miaka 25, 50 na 75 ya upadri. Tumsifu Yesu Kristo.